Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aeleza uchumi anaoutaka, ataka pato la wananchi lifikie milioni 4.8, ataja mikakati ya uchumi wa buluu, ajira 350,000, ajivunia kuweka historia ya uchaguzi wa amani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Habari Leo limeandika mkutano wa bunge la 13, shughuli katika mkutano, kusoma tangazo la rais kuitisha bunge, uchaguzi wa spika, kiapo cha wabunge, kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu, uchaguzi naibu spika, rais kufanya ufunguzi bunge la 12, wabunge wa majimbo 214 Tanzania bara, 50 Zanzibar, 113 wa viti maalum, CCM 94, Chadema 19. Bunge la 13 lenyewe lina wabunge wa majimbo 222 Tanzania bara, 50 Zanzibar, 116 wa viti maalum, 113 wa CCM, Chauma wabunge wawili. Gazeti hili limeandika Bashiru Gwajima Kombo warudi bungeni, watano kushindana na Zungu kumrithi Dr. Tulia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika biashara EAC yafikia trilioni 94, TAWA ya mnasa chui mla mifugo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Wananchi Zanzibar kukopeshwa bilioni 100. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wananchi wahimizwa uzalendo kulinda amani. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu, haki ndio nguzo ya amani yetu, wakemea mauaji wakiombea dua waliopoteza maisha, 300 waomba msaada wa kisheria TLS. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mwananchi limeandika nukuu za maaskofu mbalimbali akiwemo Askofu Ruwaichi akisema katika simulizi zinazoendelea wapo watu waliouawa wakiandamana, lakini adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wako watu waliouawa wakiwa majumbani. Hilo halionyeshi sura ya Tanzania hata kidogo. Hivyo kwa maneno mengine, anayeruhusu kushabikia au kufanya makwazo ni chukizo mbele za Mungu. Lakini pia ipo nukuu ya Askofu Nyaisonga ambayo imesema katika uchaguzi wa mwaka huu kumetokea vifo vya wenye hatia na wasio na hatia, wamo watoto, vijana na wazee, wanawake na wanaume, raia na askari. Novemba 4 nimeshuhudia wingi wa watu waliokuwa wakinunua majeneza, misafara ya magari, wakisafirisha vilio kwenda nje ya Mbeya. Lakini pia ipo nukuu ya Askofu Amani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Gazeti limeandika Mwinyi atangaza mwelekeo mpya, yupo tayari kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Jamhuri ya kwake Siki kuahirisha kesi ya Lissu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Yanayosubiri bunge la 13, Bashiru arejea wakati Rais Samia Suluhu Hassan akifanya uteuzi wa bunge 6. Bunge la 13 linaanza rasmi leo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. 272 idadi ya majimbo ya uchaguzi ambayo hadi sasa majimbo mawili hayajafanya uchaguzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wazazi chanzo watoto kuacha elimu msingi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika uponyaji taifa, Maaskofu Roiche Dr. Shaw waonesha njia, wakitaka jamii na mamlaka kujitafakari kwa sura pana kuhusu kiini cha uvunjifu wa amani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi arejea kivingine Ikulu akiahidi ajira 350,000. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Usalama wa kuamisha kesi ya uhaini ya Lissu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Samia awarejesha bungeni Gwajima, Bashiru na Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 5. Habari picha ikimwonyesha Dr. Bashiru, Dr. Gwajima, Hamis Musa, Thabit Kombo, Abdullah Mwinyi na Dr. Rhimo Nyansaho. Ndani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nipashe limeandika makada watano wa upinzani kuchuana na Zungu spika leo, habari katika ukurasa wa 5. ACT Wazalendo kudai ushindi mahakamani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lukiza Autism Foundation inakuletea msimu wa 4 wa harambee kupitia hafla ya chakula cha usiku Autism Awareness Charity Gala Dinner itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlima City, Dar es Salaam. Lengo la hafla hii ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwafundisha waalimu wa shule za awali kuhusu dalili za usonji, kutoa tuzo kwa wadau mbalimbali wa usonji, kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, kutangaza tarehe ya mbio ya Run for Autism Tanzania 2026 na kufungua usajili wa mbio hii. Kununua tiketi, kufadhili au kuchangia kiasi chochote kile, tembelea tovuti ya www.autismgaladina.co.tz au piga simu namba 0783639335. Ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Jamhuri katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni maridhiano. Wengi wataka yaanze haraka, Kimiti yataka mwafaka wa kitaifa, waitaka serikali kuunda kamati maalum kuchunguza machafuko kurejesha amani. Profesa Wangwe aonya kamata kamata inayoendelea, asema si suluhu. Jaji Warioba ataka kila upande ujishushe, awasihi vijana wasihimke. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Mama Tanzania, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Rais Samia aweka rekodi Tanzania, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika nani alaumiwe ongezeko la watoto mitaani, hili ni swali. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 12. Wiki muhimu mwelekeo mpya, habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika poleni wa Tanzania, hongera Rais Samia, mwafaka unatuhusu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 7. Gazeti hili michezo limeandika Musa Kamara nje hadi 2026. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mambo matatu kulitikisa bunge, ni uchaguzi wa spika, uwasilishaji jina la waziri mkuu na Rais Dr. Samia kuzindua bunge kwa hotuba. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Bashiru Gwajima wateuliwa ubunge, habari katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi anika vipaumbele 15, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Abbas aieleza dunia amani utulivu vya tawala nchini, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi azindua baraza la wawakilishi, ahidi kuheshimu maridhiano, ainisha vipaumbele 15, aelezea mwelekeo wa serikali. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kukamilika kwa sera kutaleta ufanisi kwenye mashirika, msajili. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yaihakikishia dunia usalama, udhibiti wa utalii. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hemedi haimiza watendaji kuongeza ushirikiano. Habari katika ukurasa wa pili. Huduma za maktaba Zanzibar kuimarishwa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia ateua bunge 6. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani.
Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika rekodi Yanga mlima mrefu, Dube apata mtetezi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni Novemba 21, Yanga dhidi ya FAR Rabat, mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. 46. Mkali wa mabao, idadi ya mabao yaliyofungwa na striker huyo Mzimbabwe tangu alipotua nchini mwaka 2000 akitumikia Azam FC kabla ya kujiunga na Yanga Sports Club. Mwanaspoti limeandika Morris amwibua kocha ataka apewe ulinzi Nangwa la kiapo. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Ijayo ni Simba Sports Club dhidi ya Petro Atletico Novemba 21, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwanaspoti limeandika Yanga kuikacha Mkapa, haya ni maajabu, habari katika ukurasa wa 14. Mziki wa doku wakosha makocha, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Shira ampa salamu Sesco Man United, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kirafiki kesho Jumatano ni JKT Queens dhidi ya ASEC Mimosas saa 1 kamili usiku Suez Canal. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika SMZ yajizatiti AFCON 2027, Simbu aitwa Ufaransa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Yanga aigeukia FAR Rabat, ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipyegon atabiriwa kufanya vizuri marathon, habari katika ukurasa wa 22. Mtasingwa akaribia kurudi uwanjani, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Pantev awapandisha mzuka Simba Sports Club. CAF anika hesabu nzito za kutinga robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, huku akiende chimbo Petro de Luanda. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Yanga yataja sababu nyota wao wapya kukosa nafasi, habari katika ukurasa wa 23. Slot aliye na refa bao la Van Dijk, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.